Lakini ukisoma kisa hiki kinasema hivi, Mungu akamwambia yule tajiri mpumbavu, akamwambia wewe mpumbavu wewe, usiku wa leo naitaka roho yako. Si unaona? Yaani alipomaliza kuongea vile kwamba ngoja niweke mambo vizuri, pesa iko hapo ya kutosha na nini kila kitu, sasa nikae nistarehe. Wakati ule ule anawaza kufanya vile, ndo Mungu naye anataka roho yake. Halafu akamuuliza swali, je, hivyo vitu ulivyovitafuta tuone nani atanufaika navyo, nani atavila, nani atavitumia. Karibu katika Darasa Huru na Teacher Edo. Wao kuletea masomo ni mimi mwenyewe Teacher Edo. Leo nataka kuna somo ambalo nataka tujifunze kwa habari ya maisha. Kumbuka darasa letu tunaongea maisha, malezi, mambo ya Mungu na vitu vingine ambavyo vinatuhusu sisi wanadamu. Sasa nataka leo tuzungumze kwa habari ya somo linasema uzima hauko katika mali. Uzima hauko katika mali. Kwa nini nasema somo hili? Watu wengi sisi binadamu tunajitumainishia katika mali tunazozitafuta. Utatafuta magari, utatafuta pesa, utatafuta vitu, mashamba, utalima, chakula, na vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya. Na tunahangaika, unaona binadamu leo kuna kucha asubuhi, unaamka asubuhi saa 11, unalala saa 6 usiku unatafuta mali. Sikatai kutafuta mali, ila kuna jambo nataka leo tujifunze na najua utanielewa vizuri. Kama unaandika na kama ndo umeungana na mimi katika darasa huu na Teacher Edo, andika kichwa cha habari, uzima hauko katika mali, ama uzima hauko katika vitu vingi. Nitakutolea mfano hapo baadaye ya tajiri mpumbavu ama tajiri mwenye choyo ili uweze kuelewa hii somo. Kwa nini nasema hivi? Kwamba mara nyingi tunatafuta fedha, tunatafuta mali, lakini unaona kabisa kwamba mtu akiumwa vile alivyovitafuta pesa na vitu vingine hawezi kumsaidia kupata uzima. Kwani wako watu wangapi ambao wamekufa? Ana ma billions, billions of money, lakini ilipofikia kwa habari ya ugonjwa anaumwa na pesa hiyo haiwezi ikamsaidia, hizo gari haiwezi kumsaidia, hao watu hawezi kumsaidia, yale mashamba hawezi kumsaidia tena. Kwa nini? Kwa sababu uzima huwa hauko katika mali, hauko katika hizo mali tunazozitafuta, bali uzima uko katika Yesu Kristo. Kwa nini nasema hivi? Nataka nikupe mfano. Kuna mfano mmoja Yesu Kristo aliutoa katika Biblia. Tasoma kidogo ili uweze kunielewa. Tasoma kidogo katika Luka 12, katika Luka 12, mstari tunaweza kuanza mstari wa 13 na kuendelea. Asema mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wangu. Ile story ambayo mtu aliyeleta ile story aliyesababisha Yesu akaisema ile story. Akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi wa mgawaji juu yenu? Sasa nataka concept uielewe ambao unaangalia. Mstari wa 15, Luka, fungua mstari wa 15. Akasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Nirudie mstari maana ndo concept yetu. Mstari wa 15 akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Yaani ukiona vitu vingi kule, hivyo vitu vingi, hivyo vitu sio kwamba ndo kuna uzima wa hivyo vitu. Si umeelewa? Kama utalifaa kwenye somo langu la kiburi cha uzima, unaweza ukajifunza kitu fulani ambacho niliongelea kule. Lakini unataka upata hapo concept kwamba kumbe katika vitu tunavyotafuta, pesa tunazotafuta, mali tunazotafuta, katika hivyo vitu tunavyotafuta kule hamna uzima. Na kama uzima ukitaka kuondoka, hivyo vitu havitakusaidia wala haviwezi kurudisha uzima. Nimekutolea hapo mfano hapa nyuma tu kwamba hebu angalia watu wangapi ambao leo wamelala, wako hospital ni wagonjwa. Angalia ni watu wangapi ambao leo wamekufa na mali wameziacha. Utaangalia hii kisa inaendelea mstari wa 16. Akasema hivi, akawaambia methali akasema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake yule tajiri mpumbavu akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka mavuno yangu. Labda niendelee kukuhadisia. Mtu huyu, utaendelea kusoma mpaka mstari wa chini. Mtu huyu alikuwa na shamba la mizabibu kubwa. Sasa ile shamba likawa limezaa sana. Lipozaa sana, nafsini mwake akasema nifanyeje sasa? Ili niweze Kupata kuenjoy maisha, ni have fun. Kilichotokea akasema itabidi nipanue magala na sehemu ya kuwekea hizo vitu vyangu. Akapanua yale magala, akasema nitapanua magala, nikishamaliza kupanua magala basi taiambia nafsi yangu lao kaa ule ustarehe, uenjoy maisha, maana tayari una kila kitu, una mali kila kitu. Lakini ukisoma kisa hiki kinasema hivi, Mungu akamwambia yule tajiri mpumbavu, akamwambia wewe mpumbavu wewe, usiku wa leo naitaka roho yako. Si unaona? Yani.